Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mzuri ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Dodoma Jiji, na mchezo huu utafanyika majira ya saa 10 katika uwanja wa Dodoma pale unaofahamika kwa jina la Uwanja wa Jamhuri. Kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Dodoma kimeweza kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza baada ya kushinda goli 1-0, huku Simba Sports Club mchezo wao wa kwanza dhidi ya Biashara United waliweza kutoa sare ya 0-0. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kina presha kubwa kuhakikisha kwamba kinapata matokeo ndani ya mchezo huo, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka sasa wameweza kuachwa alama 2 na wapinzani wao, yani timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo wao waliweza kushinda mchezo wao wa kwanza. Kwa hiyo siku ya leo Simba wana kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanaanza kufukuzia ubingwa ambao waliweza kuutwaa mara 4 mfululizo, na slogani yao mwaka huu kila kikombe ambacho watashiriki basi watakwenda kukitoa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Simba Sports Club mpaka sasa taarifa ambayo tumeipata ni wachezaji wawili ambao wataukosa mchezo huu. Hapa tukimwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye anaitumikia adhabu yake na mchezaji Shomari Salum Kapombe ambaye alipata majeraha, na siku ya jana mwalimu msaidizi wa kikosi cha Simba Sports Club Suleimani Matola aliweza kuthibitisha hilo. Sasa turudi kwa kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kwanza kuelekea katika mchezo huu Simba na Dodoma Jiji zimeweza kukutana katika michezo mitatu, tukiongelea michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita na ule mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Federation Cup, na Simba amebahatika kupata ushindi michezo yote mitatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba anakwenda kucheza na Dodoma Jiji akiwa na rekodi nzuri, ambapo mchezo wa kwanza wa ligi Simba aliweza kupata ushindi wa bao 2-1 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na mchezo uliofuatia Simba aliweza kupata ushindi wa bao 3-1 ukiwa ni mchezo wa marejeano katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo mwingine ulikuwa na kombe la Azam Federation Cup Simba alishinda 3-0 katika uwanja wa Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikosi cha Simba ambacho kitaanza siku ya leo, basi golini atasimama Aishi Salum Manula ambaye mchezo wake wa kwanza aliweza kutoa clean sheet kwa maana kwamba hakuruhusu goli. Namba 2 siku ya leo atasimama Israel Patrick Mwenda, ni mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa na mchezo uliomalizika wa Simba dhidi ya Biashara United aliweza kuonyesha kiwango safi. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda siku ya leo atakayecheza namba 2, na namba 3 siku ya leo ataanza Mohamed Hussein Shabalala, kama kawaida shughuli yake inajulikana anapokuwa uwanjani. Namba 4 siku ya leo atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane, ambapo aliweza kucheza mchezo mzuri dhidi ya Biashara United. Huku siku ya leo namba 5 atasimama Pascal Serge Wawa. Hao ndio mabeki wanne wa Simba Sports Club ambao wataanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini Simba siku ya leo watakuwa na viungo wawili kwa sababu mfumo ambao Simba wanakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, kwa maana kwamba viungo wawili basi ni viungo wakabaji na kiungo mmoja atakuwa anaenda kuipa support timu inapokuwa inashambulia. Basi namba 6 siku ya leo atakuwepo Tadeo Lwanga na mchezaji mwingine ni Mzamiru Yassin, siku ya leo atakuwepo namba 8. Tukirudi katika viungo washambuliaji watatu, basi winga namba 1, yani winga namba 11 atasimama Pape Ousmane Sakho, huku winga namba 7 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusufu Mhilu, ambapo aliweza kuonyesha kiwango safi sana katika mchezo wa kwanza. Na namba 9 siku ya leo atasimama Chris Kope Mutshimba Mugalu, na namba 10 atasimama Larry Kamucha Bwalya, kwa maana kwamba siku ya leo mchezaji Bwalya atakuwepo sehemu ya viungo watatu wachezeshaji, na kwa upande wa striker siku ya leo atakuwepo mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tukianzia golini ni Aishi Manula, mabeki ni Zimbwe Wawa, pamoja na Henock Inonga Baka Varane na Israel Patrick Mwenda. Viungo wakabaji wawili basi kutakuwa na mchezaji Mzamiru Yassin pamoja na Tadeo Lwanga, huku viungo wachezeshaji watatu kutakuwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, Yusufu Mhilu na Larry Kamuchacha Bwalya, huku Chris Kope Mushimba Mugalu Animo atasimama sehemu ya ushambuliaji. Hebu dondosha maoni yako kuelekea katika mchezo huo kwa kikosi hiki cha Simba Sports Club. Je, itapata ushindi wa mabao mangapi? Na kisha tuambie unatabiri matokeo yataisha ngapi kwa ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.